Kwa kusema haki sawa kwa wananchi wote. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote kufika mahala hapa, lakini pia kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Katibu Mkuu Injinia Hamad Masudi Hamad kuweza kutukubalia ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo ya wanachama wa timu mkakati ya kutimiza miaka 8. Pia tunawashukuru viongozi waandamizi wa chama ambao umeongozana nao pamoja na wanachama kwa kuona umuhimu wa kuweza kushiriki katika tukio hili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza kabisa wanachama wa timu mkakati tulipokea kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na naibu mkurugenzi wetu wa fedha na uchumi Mheshimiwa Khadija Salum Ali maarufu Makontena, kilichotokea siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2022 na kuzikwa Mwanakwerekwe kisiwani Unguja. Pia kuondokewa na mzee wetu kipenzi Mzee Hamisi Machano. Hivyo wanachama wa timu mkakati tunatoa pole kwa ndugu zetu wa Zanzibar na wanachama wote wa CUF ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu nasi tutarejea kwake. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanachama wa timu mkakati sote kwa umoja wetu tunapongeza hatua ya maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kupitia kikao chake cha tarehe 24 na tarehe 25 mwezi wa 3 kilichofanyika mwaka 2022 kwa kukuteua wewe Mheshimiwa Injinia Hamad Masudi Hamad kuwa katibu mkuu mpya wa CUF Chama cha Wananchi na Mheshimiwa Kona Vuai Haji kuwa mjumbe wa Baraza Kuu upande wa Zanzibar na Mheshimiwa Juma Shabani Mkumbi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu kanda ya Pwani upande wa Tanzania Bara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanachama wa timu mkakati tunakushukuru, tunamshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu wa chama CUF Taifa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa kuwateua na kuthibitishwa na wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa Mheshimiwa Mwalimu Jecha kuwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi na Mheshimiwa Yusuf Mungiro kuwa naibu mkurugenzi wa uchaguzi wa CUF Chama Taifa. Hivyo sisi sote wanachama wa timu mkakati tunaamini kupitia uteuzi huu ujenzi wa chama chetu utaboreka na utaimarika, hasa katika kuelekea chaguzi tulizonazo hivi sasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, timu mkakati ni miongoni mwa wanachama wa CUF, ni miongoni mwa wanachama wa CUF ambao wanatoka katika wilaya tano zilizomo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa wilaya ya Ilala, Temeke, Ubungo, Kinondoni na Kigamboni. Sote kwa pamoja, kwa ushirikiano wetu, tumeamua kuunda timu ya pamoja inayoitwa timu mkakati kwa lengo la kuendea mambo ya harakati za kisiasa kwa pamoja na kutoa hamasa kwa ajili ya ujenzi wa chama cha CUF ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam na mahala pengine popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, timu mkakati ina jumla ya wanachama 105 wakiwemo wanawake 56 na wanaume 49. Wastani wa mahudhurio kwa kila kikao ni 33 hadi 45 na uongozi wake umekamilika kwa ngazi zote, kuanzia kamati ya utendaji, jumuiya zote, kamati ya uchumi na fedha na idara ya itifaki na udhibiti. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku ya kihistoria kwa wanachama wa timu mkakati kwa kufanya sherehe kubwa iliyokusanya viongozi wa kitaifa na wanachama kutoka sehemu mbalimbali kushiriki maadhimisho ya timu mkakati kutimiza miaka 8. Sherehe ambayo ni kumbukizi ya siku ya kuwapata viongozi wa timu mkakati kufanya uchaguzi katika kuendea malengo yetu ndani ya miaka 8 iliyopita, hasa katika kujipima, Chama chetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mafanikio yetu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza katika mafanikio ni kushiriki shughuli zote za ujenzi wa chama. Pili, kushiriki uchaguzi wa marudio wilaya ya Kinondoni wa mwaka 2018. Tuliweza kushiriki uchaguzi wa marudio wilaya ya Liwale mkoani Lindi mwaka 2018. Tuliweza kushiriki mikutano miwili Morogoro vijijini. Tuliweza kushiriki juu uzinduzi wa kuzindua ofisi ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani na kufungua matawi ya kikao cha ndani mwaka 2019. Tuliweza kushiriki kupeleka wabunge wanane wa viti maalum kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuapishwa mwaka 2019. Tuliweza kushiriki kufungua matawi kata ya Mwandege wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani mwaka 2022. Tuliweza kushiriki tukio la siku ya mwanamke duniani lililofanyika wilayani Handeni mkoa wa Tanga tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tuliweza kushiriki makumbukizi ya mauaji ya Januari 27 kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita. Tumeweza kushiriki mapokezi ya mjumbe wa Baraza Kuu Mheshimiwa Juma Shabani Mkumbi kutoka NCCR kuja CUF Chama cha Wananchi mwaka 2022. Tumeweza kushiriki mapokezi ya Katibu Mkuu Mheshimiwa Hamadi Masudi Hamadi na viongozi waandamizi mwaka 2022. Tumeweza kushiriki uzinduzi wa matawi kata ya Mnyamani wilaya ya Ilala mwaka 2022. Tumeweza kushiriki uzinduzi wa matawi kata ya Mabibo mwaka 2023. Tumeweza kushiriki kumshindikiza mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki kwa ajili ya kuapishwa mjini Arusha Mheshimiwa Mashaka Khalfan Ngole mwaka 2022. Tumeweza kushiriki kupandisha bendera matawini kata ya Mabibo mwaka 2023. Tumeweza kushiriki upandishaji wa bendera matawini kata ya Kiwalani wilaya ya Ilala mwaka 2023. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika upande wa misukosuko tuliyoipata kama timu mkakati, wanachama wa timu mkakati tulikamatwa na jeshi la polisi na Ngurukuru wilaya ya Kilwa na kupelekwa kituo cha polisi cha Kilwa Masoko wakati tukielekea wilayani Liwale kwa ajili ya kushiriki kampeni za uchaguzi wa marudio. Hivyo pongezi zetu zimwendee naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya, alifanya jitihada za dhati kuhakikisha wanachama wa timu mkakati tunatoka mikononi mwa jeshi la polisi ndani ya masaa 12 na kuanza safari kuelekea Liwale kwa ajili ya kushiriki kampeni za uchaguzi. Malengo yetu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, malengo yetu kama timu mkakati, jambo la kwanza kabisa ni kuleta hamasa ndani ya chama chetu cha CUF. Jambo la pili ni kukibusi chama kwa kufanya harakati za kisiasa juu ya ujenzi wa chama chetu. Jambo la tatu, kuanzisha vikundi mbalimbali vya sanaa. Jambo la nne, kupandisha bendera kwenye matawi yetu yaliyopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo hatua ya kwanza tumeanza kata ya Mabibo wilaya ya Ubungo, na hatua ya pili kata ya Kiwalani wilaya ya Ilala, na hatua ya tatu kata ya Buguruni wilaya ya Ilala. Jambo la tano, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuweka mahusiano mazuri kwa wenzetu wa Zanzibar na makundi mengine. Hivyo katika kuiendea haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanachama wa timu mkakati tumekuja na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tumeandaa ujumbe maalum unaohamasisha, unaosomeka timu mkakati yaja na operation imarisha matawi mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam kuanzia hivi sasa. Jambo la pili, kuwaomba wanachama wote wa CUF na wadau mbalimbali michango ya fedha zitakazotumika kufufua gari aina ya Fuso lenye namba ya usajili T 522 DEB kwa ajili ya kusaidia shughuli za chama, ambapo gharama zote ni shilingi 5,515,000, na kwa hatua ya kwanza ya uwashaji wa gari tumeshaanza kuliwasha gari hilo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwisho, timu mkakati na wanachama wote tumeandaa tuzo ya heshima kwa viongozi wakuu wa kitaifa kuwapa moyo wa kuendeleza harakati za ujenzi wa chama chetu.
Na hivyo taarifa fupi kutoka kwa wanachama wa timu mkakati mkoa wa Dar es Salaam, naomba kuwasilisha. Haki.